Wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe Wagara, ndugu yangu,
Wagara kwema.
kwema si kwema, lakini ni kwema.
Mm. Mhm.
Huku tupo sisi upande wa Zaporio ama Zaporizhia kama ambavyo wengine wanakutamka, ni kwamba ni amani amani kama mbinguni.
Mhm.
Kuna upande mmoja tu ambaye amani ndio haiko.
Eh.
Adui anajaribu sana, anatumia nguvu kubwa sana kuvunja ukuta ambao umewekwa, lakini ukuta huo umeonekana kuwatokea puani.
Mm.
Wakati wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, naomba unikumbushe ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta wa namna gani, na ukuta wa Yeriko ulivunjwaje vunjwaje, ili wananzengo wana IBM na wenyewe pia wapate kufahamu ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta wa namna gani, ulivunjwaje vunjwaje, kwa sababu ukiangalia ulinzi ambao umeweka Vladimir Putin pale nchini Ukraine ni kama unajipeleka mwenyewe kwa kina unajipeleka ahera madukani, wanasema wenyewe.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yaani kama vile unajifanyia una commit suicide. Yaani kama vile una stress zako za maisha huko, unataka sasa ujinyonge, basi hamna shida, unaenda tu katika maeneo yale ambayo Urusi ameweka ulinzi. Jaribu tu kuvuka wewe kutoka upande wa Ukraine, ingia mipaka ya Urusi, basi utasimulia huko utakakoenda kwa sagodi. Sasa ulinzi ambao Urusi ameweka pale nchini Ukraine unashangaza sana.
Mhm.
So mbali na kwamba Zelensky ana mifumo ya ulinzi na jeshi pia kubwa tu, mamluki wa kutosha, ana maexpert mbalimbali, NATO, CIA wamejaa huko, nadhani hata pia baadhi ya wataalamu wa FBI watakuwa wako huko, makundi ya mamluki kama the Khazarians, no, the Kaisari wako huko, makundi mengine kama Mozart wako huko. Yani ni takataka, yani kila aina ya watu hapo nchini Ukraine, wote hawa wameajiriwa kwa ajili ya kumlipa ama kumsaidia Myahudi wa michongo michongo Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Mwakilembe, nataka kujua mimi sasa, nataka kujua ndugu yangu Mwakilembe, ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta wa namna gani? Kwa sababu pia vile vile hata Kemet zamani, Misri ya kale hapa Afrika, walijenga ukuta ambao ulikuwa sio ukuta kawaida.
Ah.
Kuingia Kemet ovyo ovyo ilikuwa ni kazi, walitumia miaka zaidi ya 1500 maadui kuvunja ukuta wa Kemet, na mwisho wa siku kufanikiwa kuangusha utawala wa mafarao, utawala ambao ulidumu kwa kipindi cha miaka 6000, utawala ambao uliongozwa na mafarao zaidi ya 170, 78 hivi, 79 au 170.
Ah. Mm. Mhm.
Pia mwisho wa siku basi zama zikabadilika, wakaja wakauangusha. Je, Zelensky anaweza akatumia miaka 21 kuvunja ule ukuta? Kwa sababu kumbuka kauli aliyoizungumza Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aliyoizungumza tarehe 4 tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022, kipindi wanafanya sherehe za majimbo yote manne kupiga kura ya kujiunga kwa upande wa Urusi, Russian Federation. Moja ya kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin, mimi nakumbuka Mwakilembe alisema kwamba tutalinda majimbo hayo milele, tutalinda majimbo hayo milele, na mtu yeyote atakayethubutu ama kudiriki kugusa mipaka hiyo basi atakuwa ameishambulia Urusi.
Mm.
Ndio tafasiri yake hiyo ambaye anaizungumza, atakuwa ameishambulia Urusi. Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba kipigo ambacho Zelensky anachezea cha sasa ni kipigo ambacho sio kipigo tu cha mbwa koko, ni kipigo kitakatifu.
Mm.
Ni kipigo kitakatifu kwa sababu Zelensky anajaribu kila anavyoweza, lakini inashindikana.
Mm. Mm.
Amejaribu kila inashindikana. Sasa Mwakilembe, najiuliza kwamba kipigo ambacho anapewa Zelensky kwa sababu gani? Kwa nini anapigwa mpaka anapigiwa Kivu? Unajua Mwakilembe, unafika anapigiwa mpaka Kivu.
Ah.
Anapigwa Kivu, anapigwa Lviv, anapigwa Petrova, anapigwa Kivu, anapigwa Kherson, anapigwa Zaporizhia, anapigwa yani miji yote Odessa, anapigwa kila sehemu. Kwa nini anapigwa?
Mm.
Kwa sababu Zelensky ni mkaidi, na mkaidi hafaidi mpaka sikukuu ya Idi. Mkaidi hawezi kufaidi Mwakilembe. Sasa amekaidi ya wazee, amekaidi, amejifanya yeye anafahamu zaidi, wakati Zelensky ni mdogo sana kwenye siasa za hii dunia. Mdogo sana huyu, ameingia madarakani mwaka 2019. Ni mdogo sana. Hafahamu hata siasa za Ukraine zenyewe zinavyoenda. Ni mgeni sana. Kwa ugeni wake na kwa udogo wake huo, Zelensky ameamua kutumika kuwa kibaraka na kuwa kibaraka wa magharibi, kibaraka namba moja duniani. Analalamika ya kwamba amemwambia ndugu yake Macron, anamshtaki Urusi ya kwamba Urusi ana mpango wa kushambulia vinu vya nyuklia.
Mhm.
Analalamika sana, na kwa kuwa anakuwa anaongea sana, kwa kuwa anaporopoka sana, maana anaimba, imekuwa ni wimbo, Urusi ana mpango wa kushambulia vinu, ana mpango.
Mhm.
Sasa Urusi atashambulia kweli, atashambulia kweli, sababu analalamika sana.
Mm.
Mwakilembe, sababu kubwa ya Zelensky kula kipigo ambacho sio, unajua hamna nchi imekula kipigo cha namna hiyo. Hiki kipigo ni kikali sana Mwakilembe, mtu unapigwa nchi nzima.
Eh.
Wanasema anapigwa kama ngoma.
Mhm.
Hamna nchi ambayo imepigwa kipigo kikali cha namna hiyo.
Mm.
Hii kweli inapigwa zaidi. Na anasema Vladimir Putin mwaka huu kwamba hatuwezi kuishambulia, hatuwezi kuishambulia tukapiga makombora makubwa makubwa hapo nchini Ukraine.
Eh. Mm.
Zelensky tunapiga mdogo mdogo, tutapiga nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, yani mdogo mdogo. Japo huku sisi wananengo wana IBM Channel wote ambao wanatufuatilia nasema kwamba kwa nini basi Urusi asimalize vita?
Mm.
Natamani sana vita vingeisha jana Mwakilembe, mimi na wewe pia umesema pia unatamani sana vita vingeisha leo, lakini nakwambia kwamba mimi na Mwakilembe ni nani tupingane na maamuzi ya Vladimir Putin?
Mm. Mm.
Mimi ni nani leo tuingilie maamuzi ya Putin kumnyosha Zelensky?
Mhm.
Acha basi aendelee kumnyosha, sababu hawa watu pia hawasikiaji na sikio la kufa halisikii dawa mpaka lizibuliwe vizuri.
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia Mwakilembe ni kwamba Zelensky ni sikio la kufa ambao halisikii dawa, lakini linazibuliwa inavyotakiwa, linazibuliwa inavyopaswa, sababu alimuonya kwamba acha ushirika na hao manyang'au au matapeli wa magharibi, acha ushirika.
Mm. Mm.
Mwakilembe Zelensky akakaza kifuvu, na unapokaza kifuvu basi unaendelea kula kichapo ambacho sio cha kawaida.
Ndio. Mm.
Sasa wasiwasi unakuja Mwakilembe kwamba atashinda vita.
Ndio. Ehe.
Sasa inakuja sasa, maana sasa wasiwasi unakuja na Marekani naona naye pia amesikitika sana. Zelensky anazidi kuomba, lakini pia wameshaingia kwenye mtego ambao ndio maana tuliwaambia mwanzoni kabisa katika uchambuzi wetu mwaka jana mwezi wa 4 wa 5 ya kwamba Marekani amewaingiza mkenge wenzake, ameingiza mkenge Umoja wa Ulaya, na yeye mwenyewe pia akaingia mkenge.
Mm. Mm.
Sababu Urusi ya leo nilizungumza jana sio Urusi ya kipindi kile. Urusi ya leo imejifunza kupitia historia, imejifunza kupitia makosa.
Mm.
Peter the Great ulikuwa ukimchokoza, akilianzisha amna kumnyamazisha mpaka amekufa.
Mm. Mm.
Vladimir Lenin ulivyomchokoza, alivyolianzisha yeye alilianzisha mazima mpaka akamuondoa madarakani aliyekuwa kiongozi kibaraka wa magharibi, Nicholas the Second, mpaka amekufa 24 hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Amekuja Joseph Stalin aliyeua watu milioni 25, huyo alivyolianzisha akaanza mazima mpaka akamuondoa Adolf Hitler madarakani mpaka amekufa 953.
Mhm. Mm.
Wakaingia viongozi ambao ni wadhaifu dhaifu hapo katikati.
Mm.
Hilo ni la kawaida katika jamii kuingia viongozi ambao ni dhaifu. Wakaingia wakina Nikita Khrushchev, Michael Gorbachev, na baadaye wakaingia kiongozi anaitwa Boris Yeltsin, kibaraka pia.
Mm. Mhm.
Sasa mwisho wa siku amekuja sasa mwana mwingine sasa, kizazi kile kile cha naye anaitwa Vladimir Putin, ule muasisi anaitwa Vladimir Lenin, ni wale wale ambao ni damu ngumu hii, ambaye huyu naye sasa amelianzisha mazima mpaka anakufa.
Mhm.
Yaani mpaka pale ambapo hao wenzetu sasa watakapojua kwamba hawa sasa ni maroboti au ni watu. Mwakilembe, hasira kubwa ya Putin ni kwamba kwa nini Zelensky amekaidi?
Mm.
Kwa nini anashirikiana na manyang'au wakati yeye sio mzungu? Wao ni Warusi, asilimia kubwa wa Ukraine wanaongea Kirusi, wanaongea Kiukraini.
Mhm.
Yaani Warusi kwa asili.
Mm.
Na kanisa kubwa nchini Ukraine ni kanisa la nini? La Orthodox, lakini amelifuta, anaukaribisha Ukatoliki.
Orthodox.
Umeona?
Mm.
Amekamata baadhi ya viongozi wa kidini, amebadilisha mpaka sikukuu ya Christmas itafanyika tarehe 25 sasa hivi nchini Ukraine.
Mm.
Amewaalika mashoga zaidi ya 50,000 nchini Ukraine. Akati ushoga kule nchini Urusi umepigwa marufuku.
Mm.
Kwa Mwakilembe amevunja mikataba Zelensky ambayo ilisainiwa ya Minsk 2015, mkataba wa mwaka 2022 amevunja mkataba. Amevuka mipaka, anaishambulia Moscow, Belgorod kule, Kremlin, na juzi hapa ameshambulia Moscow na drones.
Mm.
Umeona?
Mm.
Anashambulia raia nchini Donetsk. Kwa Mwakilembe ni wazi kwa hizi hasira zote ni kwamba yeye mwenyewe Zelensky anajichanganya. Yeye mwenyewe anajichanganya sana.
Mhm.
Ushaambiwa usishambulie Moscow, kashambulia.
Eh.
Usishambulie mipaka, kashambulia. Usishambulie raia, kashambulia. Achana mambo ya misaada kutoka nje, anafanya. Kaunda magaidi, kaua viongozi maarufu nchini Urusi wakina Alexander Dugin na ule jamaa mmoja maarufu sana.
Mm.
Sasa yote haya Mwakilembe, huyo mtu nadhani hata sisi wenyewe mimi na Mwakilembe itabidi tufikirie mara mbili mbili kwamba basi tulikuwa tunamuonea huruma Zelensky, lakini basi Acha kichapo kiendelee, acha aendelee kula kipigo cha mbwa koko, na vile vile hata wanyoshe vizuri sana Mwakilembe, ili mwisho wa siku waelewe kwamba wakati mwingine sio kila mtu akuingia kichwa kichwa.
Mm. Ndio.
Hata waingie pale pia nchini Taiwan waisome namba kwa Kirumi. Mwakilembe, mimi nisije nikaongea sana nikawakwaza watu, kwa sababu wakati mwingine watu tunaongea tunawakwaza watu.
Ndio.
Nisije nikaongea sana nikawakwaza watu. Mimi Mwakilembe nikushukuru ndugu yangu, lakini Mwakilembe, ukuta wa Yeriko
Ukuta wa Yeriko.
sasa si unaona hujanijibu au kwa nini hujanijibu bwana?
Sasa wewe ulikuwa unaongea, mimi ningekuingilia wakati unaongea.
Sasa ukuta wa Yeriko ni ukuta namna gani? Kidogo tu Mwakilembe.
Ule ulikuwa ni ukuta ambao umejengwa kwa mawe na chokaa, ni mawe na simenti ile ngumu kabisa ile.
Uh-oh.
Ilikuwa ni ngome, maana ule sio ukuta. Unajua kuna ukuta alafu kuna ngome.
Oho.
Ukuta ni wa kuzuia mbwa wasiingie ndani. Maana watu leo ukiwaambia ukuta wanajua ni hizi kuta wamejenga kwenye nyumba zao hizi.
Hizo ni takataka Mwakilembe. Hizo ukuta hata ndege anatua ndani, eh?
Sasa ukuta ule wa Yeriko ule ilikuwa ni ngome, yaani ni ukuta umeenda juu balaa.
Eh.
Mfano kidogo tu watu wanaojua na kufuatilia historia, hata kwenye utawala wa Nebukadneza pale Babeli pale.
Eh. Eh.
Nebukadneza unaambiwa ukuta alikuwa ameujenga, hawa maarchaeologist wanasema alikuwa ameujenga umeenda juu kilomita 15 huo ukuta huo.
Oh.
Alafu upana hivi ni mita 800. Yaani upana wa ukuta viwanja 8 vya mpira ndio upana wa ukuta. Sasa utapita wapi? Utapenya wapi? Ndio maana unaongea kuwa maadui walitumia miaka 1000 na mia ngapi? Na 500 na 800 kubomoa ukuta wa Kemeti.
Ni nane.
Kwa sio ukuta wa kitoto, mtu anaweza akajua hawa jamaa na wao wanaongea vitu gani?
Eh.
Ukuta tu kubomoa miaka 1800. Yaani zilikuwa ni kuta, sio kuta za kitoto. Ndio maana huo ukuta wa Yeriko haukupigwa na makombora, ilibidi Mungu mwenyewe aingilie kati. Yaani Mungu mwenyewe ndo aliuangusha ule ukuta, kwa sababu ilikuwa hakuna namna wanazengo wangeweza kupita kwenye huo ukuta. Ni ukuta mkubwa balaa, ilibidi Mungu mwenyewe sasa ndo uangushe, kwa vile Joshua alivyowaambia wana wa Israeli wauzunguke ule ukuta mara 7, kila siku mara moja, alafu siku ya 7 wakauzunguka mara 7, wapige kelele na nini, ndio ukuta sasa ule ukuta uka. Kwa ni Mungu mwenyewe alihusika, ilikuwa haina namna. Sasa huu wewe unauongelea huu wa Urusi ni ukuta wa mawe na chokaa au ni ukuta wa namna gani?
Huo ni ulinzi wa kawaida Mwakilembe. Ni ulinzi wa kawaida Mwakilembe. Sasa nasikia ukuta wa Yeriko ulikuwa unalindwa mpaka na wachawi.
Ndio.
Nisije nikawakwaza watu. Mimi.